Hey, yeah, yeah. Ooh, yeah. Mama, mama. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Ati sioni sisiki, kwake miasila nishafika. Wanasema twendani, ila kwangu ndo burudani. O mahaba na kwake shanasa, napika pakuwa kifika. Haba mupenzi nakupa, na kaza nakupa na kujali. Mateka kwako nishajipa, kukuruka kara kitanda. Oh, wanipa burudani baby. Mahaba, mahaba, marhaba.
Baada ya pale tukamaliza na mheshimiwa akaona atupe tour kwa sababu jiji la Arusha ni jiji la utalii. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wasanii ambao wanafanya kazi za sanaa pale. Kwa akatuchukua akatupeleka katika gari ya wasanii wa kazi za mikono. Tukafika pale tukaingia, tukakutana na kiongozi, akatupeleka moja kwa moja mpaka katika ofisi ya kiongozi wa kwenye ile gallery ya kazi za sanaa.
Wetu hawa ni vijana, ni wasanii maarufu Tanzania. Huyu anaitwa Yusufu Mlela. Okay. Ni wasanii maarufu sana katika nchi yetu. Sasa leo walikuja ofisini pale kusalimia, wakatueleza timu yao bwana, tumekuja Arusha kwa ajili ya mambo ya kijamii ya kujitolea, na pia tutapenda kutembea baadhi ya sehemu. Sawa. Bwana, huyu nadhani ni atajitambulisha yeye. Ni ndugu yetu, ni jirani yetu, tuko naye hapa na mtaeleza nini, wala msiwe na shida nini.
Tukapata nafasi kidogo ya kuzungumza naye na yeye tukasaini vitabu ambavyo vitabu maalum ambavyo wanasaini wageni wanapofika pale, na baada ya hapo tukapata tour ya kwenda kuona wasanii wenzetu.
Kiukweli nimefurahi yani kuona watu wanatengeneza sanaa kwa kuchora. Mimi huwaga najiuliza hivi vile vikatuni vya Kimasai vile wanatengenezaje?
Naitwa Zeno Kiara. Kwenye usanii najulikana zaidi ya Kiara, zaidi Kiara.
Ndio.
Yeah.
Care.
Mimi nafanya usanii, mimi ni mchoraji.
Okay.
Nachora batiki na pia nachora kwa kutumia kisu.
Mm.
Sawa.
Oh, kisu.
Kisu kinachora kumbe.
Natamani nione.
Ndio, nitakuonyesha.
Na mimi natamani nione. Yeah. Kiukweli wale wasanii ni balaa sana, kwa sababu kazi wanazozifanya ni kubwa sana. Watu wana ubunifu, watu wanachora, watu wanatengeneza mapambo ya utamaduni. Acha bwana, Tanzania ina watu wana vipaji mazee.
Hii hapa ni batiki. Kitambaa cheupe, pamba 100%.
Cheupe.
100.
Tuna sketch, huwa nachora kwanza picha ninayotaka.
Picha inayotaka ya.
Alafu natumia mshumaa, nayeyusha mshumaa jikoni. Nayeyusha mshumaa jikoni, alafu natumia ule mshumaa brush, kuna brush ambazo vya pale unapaka mshumaa kama sehemu ya kushade.
Kushade. Kwa hiyo
Hii shading hapa imefanyika kwa mshumaa. Rangi zake ni rangi zile za nguo, lakini zisizotumia madawa.
na nguo ya.
Mshumaa unafanyika kutenganisha rangi au kushikiza ile rangi iwepo.
Lakini siku hiyo niliona live wanavyochora, wanavyotengeneza huwa linapendeza, eh? Tukapata nafasi ya kuulizana maswali pale au wakatuelewesha na kila kitu, tuliona ubunifu wao mzuri kweli yani. Umeelewa? So nilifanikiwa kuona vile vitu ambavyo naonaga kwenye picha live.
Vitu utafiti.
Nashona begi kama hizi.
Shona begi, yes.
Kama hizi. Yaani ni very simple, ukibeba unaonekana unique.
Ya kweli. Very simple. Unique, yeah. Na kabisa wewe ni culture kabisa. Sasa kwa hii moja unaona kama bei gani?
Kama hii ni 10,000.
10. Sawa. Ebitoke vipi hapa? Inabidi uchague hata moja ambayo umependa kwa ajili ya kuwa support ndugu zetu.
Kuna kama hizi. Hizi.
Ni hizi ni kwa ajili ni bega.
Hizi pia ni begi.
Hapa huwezi mtu yeyote, hata kama kwenye daladala, kwenye fujo na nini, mtu akuibia.
Kweli
Akitaka akate.
Hapo hili anabeba mwanaume hata na mwanamke.
Haya.
Halina jinsia.
Umetisha sana. Ningependa na mimi niungishe dadake bila kuchelewa. Asante sana. Na sisi tumeungisha wasanii wenzetu ili tuwasupport kazi zao, kwa sababu tunaheshimu kazi za mikono. Kwa sababu tunajua ni kazi ambazo zinatumia akili nyingi sana na ni kazi ambazo zinatumia muda mwingi sana. Na ndio maana leo kwa pamoja tumekuja kuwatembelea hapa na nia kuwatangaza kwa watu wengine zaidi na kuwasupport ndugu zetu. Sawa, tuendelee kuangalia vitu vingine nafikiri. Kwa ndio ikawa hivyo, tukapiga zetu tour pale, tukaenjoy. Ebitoke naye alikuwa anatamani na yeye kuchora, jamaa akampa nafasi ya kuweza kuchora.
Mahaba, marhaba.
Jinsia ya kwanza.
Kisu kinafanya kazi, nimeamini. Tisha sana. Aliniambia utajaribu. Utaweza?
Tamaduni zaidi kuliko kile cha halisi.
Kweli sio mchezo, unajua mpaka kisu kitu kama unaweza kuchora hivyo, manake sio hata niongee vipi, ila lakini nakupongeza sana. Hiyo ni sanaa kubwa sana.
Basi sasa wewe malizia mtu mmoja.
Utaweza. Jamaa akampa nafasi ya kuweza kuchora. Wewe Ebitoke naye ana kipaji. Yeah.
Naanza na nyekundu.
Yeyote unaipenda wewe. Sio lazima uchanganye, unaweza ukachukua tu unaipenda wewe. Kwenye sanaa hakuna kuharibu. Kile ulichokifanya wewe ndicho chako. Mtu anayetaka ufanye kitu fulani anatakiwa afanye yeye.
Ni kweli.
Unaona? Anatakiwa mtu aheshimu kazi yako. Kabisa. Usiende huku pembeni zaidi.
Hapo hapo, sio karibu kabisa.
Makofi kwangu.
Umetisha, nimekubali. Umetisha. Nishangaa akaelekezwa tu kuchora kwa kutumia kisu. Alafu nikashangaa ameweza naye kuchora. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa, ni experience kubwa sana ambayo sisi tulifurahia.
Hawa ni wanyama gani?
Hawa huyu ni pundamilia na hawa ni tembo. Nataka nichanganye wanyama kwenye sehemu moja, mlima Kilimanjaro, mazingira. Sasa kwa sababu ni rangi ya acrylic, jaribu kuweka ishike, kwa sababu tofauti na ile ya oil wanayotumia, inatakiwa uweke nyingi kidogo na inakauka haraka. Fanya kama unabandika tu.
Yaani hapo anatumia kisu kutafuta texture. Lakini baadaye atamalizia na brush.
Ionekane imechorwa kwa mkono.
Kweli, hongera sana ndugu yangu. Na Mungu akubariki.
Asante sana.
Yenyewe siku moja mjaribu sasa kwenye kuigiza.
Sawa sawa. Ni vitu ambavyo vinaendana endana.
Semaje?
Walifurahi sana kwanza kutuona kwanza. Wakatupongeza na wao, unajua, yaani tulipokuwa tunaenda pale, wao pia ni mashabiki zetu. Yaani kwanza wakituona wanatupongeza kwa jitihada na kadhalika na vitu zetu tunavyofanya katika tasnia na mambo mengine mengi.
Sijui ndo paparazzi. Mbona paparazzi kweli kweli. Bwana, tunashukuru pamoja sana. Respect, yeah. Respect, brother. Appreciate, yeah. Asante sana. Salute mtu mzima. Isitoshe mimi before nilishawahi kuishi Arusha pia nikasomea mambo ya tourism na tour guide. Kwa hiyo tabia za ndege na baadhi ya wanyama mimi nilikuwa nazijua. Kwa hiyo baada ya kumuona Marabou Stork, niwaelezee ndugu zangu crew yangu ambayo nilikuwa nimekuja nayo tabia za yule ndege na mazingira anayoishi. Hivyo huyu anaitwa Marabou Stork au kwa Kiswahili anaitwa Ndege John. Kwa kweli ni ndege mwenye upendo, hana shida na mtu. Sijajua kwa nini kwa Kiswahili muita Ndege John, lakini kwa Kizungu namjua Marabou Stork. Na moja ya tabia zake kuu, ana tabia ya kujialishia katika miguu ili kuweza kumsaidia kwa maradhi na kukingwa na miale ya jua mingi na vitu vingine. Kwa hiyo nimefurahi kumuona kwa karibu, hususan ikiwa katika jumba letu la makumbusho. Au vipi? Tunamuona wote pamoja.
Sawa. Jamani, kwa nini? Kwa hiyo ikawa safari nzuri sana, tuliona vitu vingi sana, kazi za mikono pamoja na ndege.
Baada ya kutoka pale kwenye makumbusho ya sanaa, tukatembea kidogo, bibi akanipeleka kwenye mnara wa Afrika, yani katikati ya Afrika penyewe, katika nchi zote katikati ya Afrika iko pale pale Arusha.
Unajua nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa sana na vitu vingi sana. Imebarikiwa na vitu vingi sana. Hebu fikiria kitovu cha Afrika, manake katikati ya Afrika ipo Tanzania, tena katika jiji la Arusha. Kweli hicho ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha sisi Watanzania kwa ujumla kujivunia, kwa sababu katikati ya Afrika iko Tanzania, si mchezo. Watu wengi sana wanatoka huko kuja kuangalia katikati ya Afrika.
So yani nilikuwa sijategemea kama tutapelekwa pale, yani wala hata sikuahidi, yani kwa hata siwazi kama pale Arusha kuna katikati ya Afrika pale. Kwa hiyo nikajua historia kidogo kuhusu ule mnara, na kwa mara ya kwanza nikajua kwamba pale Arusha kuna katikati ya Afrika, kivutio kizuri.
Tulikuta watu pale wanafanya usafi, tukapata fursa ya kumuuliza maswali kwamba huu mnara uko vipi, ulianza lini, na kweli alitujibu vizuri. Na hiyo kengele ni kwa ajili ya nini?
Kengele enzi za wakoloni wenyewe.
Za wakoloni wenyewe. Na huwa inalia kabisa muda ukifika,
Ile ni kengele kabisa, unaweza ukaifikiria hata ukaweka ile pale.
ambayo inakuwa inalia kama baada ya muda gani?
Yaani inalia kama za kanisani zile.
Kama the ting ting, kila muda gani ukifika yani inalia.
Hii haiwezi ikalia kwa sababu maana walifungua.
Ah, ulifungia. Ah, okay.
Kwa hiyo nilienjoy sana kujua historia na vitu kama hizo, tukamaliza tukapiga picha picha kidogo
Kiasi kwamba tukafurahi na mwisho wa siku tukawa tumepata history. Mimi pia nimefurahi ndugu yangu. Na asante kwa kuweza kutukaribisha hapa na kuweza kuona mazingira au vipi? Barikiwe sana kaka. Kazi njema, sawa. Shukrani.
Mahaba, marhaba.
Baada ya kutoka kwenda kuangalia mnara ambao ni kitovu cha Afrika, tulipata simu nyingi sana kutoka katika radio stations za pale Arusha, lakini kutokana na kwamba Sunrise FM ndio wao walikuwa wameanza kutupigia sisi simu, tukaona sio mbaya, tukaanza kwenda kwao kwa ajili ya interview.
Tulienda pale tukafanya interview. Interview ilikuwa poa, tuliulizwa maswali mengi tofauti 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 kuhusiana na tasnia ya filamu, kwa upande wangu kuhusiana na sanaa ya comedy na baadhi ya mambo mengine private na ambayo sio private pia. So tulienjoy kufanya interview.
Baby, menifanya mimi nitulie, niroge nisikimbie. Belta Voice, Classic babe. How?
Bana, sasa tupo na Ebitoke, shangwe nyingi sana kwa Ebitoke.
Oyo.
Lakini pia tuko na Mle.
Yeah.
Tunapiga naye story hapa kwenye Flavor Plus mazee. Of course ni bahati kubwa sana kutembelewa na hao watu wakubwa sana.
True that.
Ebitoke ni aje?
Sawa.
Sasa Ebitoke, naona sasa hivi yai limekuwa yai jingi sana.
Ah, yani
Unamaanisha nini?
Yaani una yai sana, unavunja yai sana.
siku hizi anavunja.
Yaani
Ah,
Navunja nini?
Kiingereza
Kiingereza.
kimekuwa kingi sana.
Yeah.
Kawaida. Ni kawaida.
Okay. Hebu tupe samples.
Au kuna dini umezipata za nje ya Tanzania?
No, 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 no. Mimi nikiwaga kwenye nchi yangu naongea Kiswahili.
Okay.
Na kama hapa lazima niongee Kiswahili.
Okay. Thank you.
Yeah.
Na sasa hivi kushika nywele kumekuwa kwingi sana. Unajua kipindi kile ilikuwa ni ile nini?
Yaani
Sasa hivi akiongea anafanya na hivi.
Kwa sababu zipo.
Nice.
Yeah, zisingekuwepo usingekuwa nasumbuka.
Okay. Thank you.
Yeah.
Bana, karibuni sana kwenye show. By the way, pia Mlela, kuna filamu zako naziona zinaenda sana, Lakini pia kuna ile ni Uba eh?
Ana tamthilia Sarafu,
Sarafu.
Sarafu pande za Kenya kule naona hata bongo bongo kibongo bongo watu wanaiangalia.
yes.
Experience gani ambayo umeipata kufanya kazi na watu ambao wako nje ya Tanzania?
Kikubwa ni kutanuka zaidi na kujifunza mambo mengi. Kwa mfano jinsi wenzetu wanavyofanya kazi zao ni tofauti na sisi. Kwa hiyo nimepata experience ya kujuana na watu, kuongeza wigo mpana katika sanaa yangu, na kikubwa zaidi ni kujifunza. Kupata experience ya kujifunza mambo mengi sana, jinsi wenzetu wanavyofanya kazi, jinsi wanavyo handle crew nzima kwa ujumla. Yeah, ndio hivyo.
Na kuna kitu ambacho umeona utofauti kati ya Bongo na Tanzania kwenye swala la movie?
Yeah, utofauti upo kwa sababu wenzetu mara nyingi wanakuwa wamejipanga vizuri na wanapofanya kazi bajeti zao zinakuwa ziko katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo muda mwingi sana wanakuwa wamejipanga na wako very serious. Kwa hiyo nimeona utofauti wa wao na sisi. Ingawa sisi tuna talent kubwa sana, tuna wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana, lakini wenzetu wako technical wako vizuri sana na maandalizi kwa ujumla.
Okay, nice. Na kwako Ebitoke ikoje labda?
Kwenye hilo swala actually mimi sina experience kubwa sana kama rafiki yangu hapa mpendwa.
Sema sema hilo kumbatio hilo.
Umeona?
Natamani watu walione. Okay, tuendelee.
Mimi uzoefu wangu unajulikana na mimi sio mwenyeji sana kwenye sanaa, bado ni mgeni. Na miaka kama miwili hivi. Kwa hiyo bado ni mchanga sana, kwa hiyo bado naendelea kujifunza. Ndio maana niko na jembe langu hapa.
Okay.
By the way, pia nilikuona ulikuwa pande za Zenj kuhusiana na Swahiliflix.
Swahiliflix.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje experience?
Experience ilikuwa ni nzuri.
Okay.
Kwanza kabisa nilipata nafasi ya kukutana na wasanii wenzangu, kitu ambacho haijawahi tokea mimi kuchill na wasanii wenzangu kama hivyo, mastaa wakubwa. Kwa hiyo nilijifunza vitu mbalimbali, tuli have fun na mambo mengine ambayo yapo ambayo yanatarajiwa kufanyika, yanakuja kwenye Swahiliflix.
Okay. Okay.
Kiukweli it was funny. Tukafanya interview pale, wakatuuliza maswali.
Sasa swali liende kwake mkongwe wa filamu hapa nchini Tanzania, namaanisha Mlelandro, au sio?
Yeah.
Swahiliflix unafikiria kwamba itatupeleka mbali na kufikisha soko letu la filamu mbali? Yaani unaiona kwamba itakuwa ni platform sahihi ya nyie kuuza filamu zenu?
Yeah, kwa sababu ukiangalia sasa hivi dunia imeshabadilika, watu wana deal sana na mambo ya mitandao. Kwa hiyo dunia imemea kiganjani, kwenye makompyuta, kwenye masimu. Kwa hiyo na sisi tukaona nini, soko letu kidogo lilikuwa lina shake shake. Tukaona kwa walipokuja Swahiliflix tukaona tuwape support kwa ajili ya kuweza kuweka nguvu katika sanaa yetu. Kwa maana sasa hivi sasa ukitaka kuangalia movie ya Mlela, ukitaka kuangalia movie ya Ebitoke, unaenda katika simu na download kupitia Swahiliflix na una subscribe pale, unaweza kuangalia movie aina yoyote. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa sababu dunia imehitaji mabadiliko, lazima na sisi tubadilike. Hatuwezi tukang'ania tu mifumo ya CD ambayo sasa hivi watu hawaangalii sana, tofauti na kupitia mitandao. Kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, utandawazi kama tunavyojua. Kwa hiyo kwa kuja kwa Swahiliflix tunaamini atakuwa ni mabadiliko makubwa, na sisi sio tu kwa wasanii wa Dar es Salaam, bali kwa wasanii wote Arusha, Tanzania nzima kwa ujumla, wasanii wote.
Tanzania nzima.
Tukafanya interview pale, wakatuuliza maswali na sisi tukapata nafasi ya kuimba. Tukaimba pale. Ndo nilikuwa najaribu kuimba, ingawa Ebitoke alionekana mkali kwenye kuchana, maana alikuwa Ebitoke alinipiga mistari, sikutegemea kumuona Ebitoke akipiga mistari. Lakini alipiga mistari pale na mimi nikajaribu kutoa mistari yangu. All in all it was funny.
Kwa udaku na umbea mimi ndo Ebi naongea. Nimeona jana kwa mizenu mmepokea. Sijategemea kweli sio poa. Jifunze kutulia, sende kushina kulia. Mimi nacheka. Naleta balaa, balaa mazida.
Kumbe uko fiti, kumbe unajua. Mimi sikujua kama wewe unajua. Wote tunajua. Basi tunajua wanaungua najua. Ua, ua, shanshi here. Tukamaliza pale interview, tukaondoka.
Siku hiyo tulikuwa tunazunguka sana pale Arusha kwa ajili ya kumaliza mambo mawili matatu ambayo tulikuwa tumeyapanga kuyafanya hapo siku hiyo.
Baada ya kutoka radio tukaenda moja kwa moja kwenye hicho kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Tukakuta watoto ni wengi, ingawa tulichelewa, lakini tulijaribu kwenda kuwasalimia. Mambo zenu? Mko poa? Tulijaribu kuzungumza nao mawili matatu, lakini mwisho wa siku tumekuja kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi leo na kwa ajili ya kuja kujumuika na nyinyi kwa pamoja, ingawa tumechelewa.
Ninachowashauri tu msome kwa bidii, sawa eh?
Msome kwa bidii, sawa? Nikawapa kaneno kamoja hivi kakupatia moyo na kaushauri kuhusu masomo yao. Na hivyo hivyo. Msikimbilie tu maisha wala si msikimbilie, oh, mimi nataka kuwa mwigizaji kwanza, soma kwanza. Ukiwa na elimu mengine yatafuata. Sawa? Haya, mimi nawapenda sana. Haya. Tukatoa kazawadi fulani hivi kazuri kwa ajili yao ambako kakusaidia.
Lakini mwisho wa siku na sisi tukajitahidi kutoa kile ambacho tulikuwa tumebeba,
Unatakiwa tusalimie tena, maanake umekuja kama mtu fulani mnyonge sana.
kwa sababu wasanii ni wamoja, haijalishi uko sehemu gani, uwe Mwanza, uwe Arusha, uwe wapi. Hatua chache mbele tukamwona tembo, na nilitamani niende nikamshika hata mkia, lakini nilihofia.
Wow. Ana wewe nakujua bana, unapenda sana kusahau.
Oh, come on. Haya basi, ngoja nimpigie jomba hapo msikie.
Piga simu mbele yangu.
Hey, yeah, yeah. Ooh, yeah. Mama, mama. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba. Story yangu mahaba. Ati sioni sisiki kwake miasilani shafika. Wanasema tendani ila kwangu ndo burudani. O mahaba na kwake shanasa, napika pakuwa kifika. Haba mupenzi nakupa na kaza nakupa na kujali. Mateka kwako nishajipa, kuruka kara kitanda. Oh, wanipa burudani baby. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, story yangu mahaba. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, story yangu mahaba. Mahaba, marhaba. Mahaba, marhaba. Mahaba, mahaba, marhaba. Story yangu